Hatimaye maamuzi juu ya kesi ambayo alifungua Hamisa Mobetto dhidi ya Diamond Platnumz ya kutaka pewe matunzo ya mtoto wake Abdul pamoja na kuomba radhi na Diamond kwa kile ambacho anasema alimdhalilisha yeye pamoja na familia yake yametolewa jana siku ya Ijumaa. Na guess what, kwamba Hamisa Mobetto ameambulia patupu kwa sababu jaji wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu upande wa watoto ametupilia mbali kesi hiyo. Hakimu Devota Kisoka wa mahakama hiyo amesikiliza hoja za pande zote mbili husika na kugundua kwamba haina uzito wowote na kwamba Diamond aliwasilisha pingamizi dhidi ya kesi hiyo iliyofunguliwa na Mobetto akidai kuwa kesi hiyo imefunguliwa kwa kutumia kifungu ambacho sio sahihi, hoja ambayo mawakili wa Hamisa Mobetto wameipinga. Kwa hiyo sasa hivi tayari anarudi square one kuweza kujipanga, labda aendeleze tena kesi hiyo sehemu nyingine ama vipi, akate rufaa labda, lakini ndio hivyo kwamba pingamizi la mawakili wa Diamond limesikilizwa na Jaji Devota ametupilia mbali hoja hizo za Hamisa Mobetto. Kama unavyokumbuka ni kwamba Hamisa alifungua kesi hiyo akiomba kwamba Diamond awajibike katika kumtunza mtoto wake, na kukawa kuna tetesi kwamba alidai milioni 5 kila mwezi, lakini tumezungumza naye amesema kwamba hakuna amount ambayo imetajwa. Na ikumbuke kwamba Hamisa alifungua kesi hii kupitia mawakili wake ambao ni Abdullah Liana pamoja na Walter Goodluck ambao wanatoka kampuni ya wakili ya Century Attorneys, ambao bahati mbaya ni kwamba wameshindwa. Kwa hiyo pole sana kwa Hamisa Mobetto. Bila shaka sasa njia iliyobaki ni kwamba Diamond kama mstaarabu tu atumie yeye mwenyewe achekeche akili yake, ajue jinsi gani ambavyo anaweza kumsaidia mwanae, kwa sababu kama ni mwanae basi yuko responsible kuhakikisha kwamba anapeleka matunzo kama ambavyo baba wengine ambao wana uwezo wa kawaida hawana uwezo, ni matajiri, wanawajibika katika kulea watoto wao ambao hata kama wamewalea nje ya system ya uhusiano wa kawaida, yani main relationship. As long as ni your blood inabidi uwajibike. Na hapa kama nilivyosema, inahitajika sasa ni maridhiano tu ya kawaida kati ya watu wazima na watu ambao wanajielewa waweze kuhakikisha kwamba mtoto huyu hateseki tena. Kwa hiyo pole sana Hamisa, tunasubiri next step itakuwaje, lakini kwa Diamond ni furaha tu kwa sababu ameipangua kesi moja ambayo ilikuwepo katika sinia lake. Imebaki kesi nyingine nzito kidogo ya Msondo Ngoma ambao wamedai WCB chini ya Diamond walipe shilingi milioni 300 kwa kutumia kionjo cha saxophone katika wimbo wao Ajali na kutumika katika wimbo wa Zilipendwa ambao umeimbwa na WCB nzima. Kwa hiyo hiyo ndio kesi ambayo imesalia sasa hivi, lakini hii ya Hamisa ndio hivyo imekwisha upande wao, lakini upande wa Hamisa pengine anaweza akaendeleza tena step nyingine. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.